Habari zenu jamani?
Safi kiongozi, kwema?
Sasa hivi ndugu yetu.
Safi, kwema kabisa.
Kama kawa.
Ah, nashukuru Mungu, sijui tokako.
Dua.
Okay, no. Subiri kidogo samani. Bwana, unajua mimi ni binadamu. Na siku zote binadamu kama wanapata jambo, sawa, hautakiwi kuwa hilo jambo wewe nalo wewe peke yako kwenye maisha. Uongo kweli? Unajua from nowhere tu, yani najiona kama Mayele hivi au kama Mugalu hivi. Si umeshanielewa? Unajua mimi nimeamka tu yani. Yani nimejisikia tu yani ili jambo. Yani sio, yani nimejisikia kweli kweli. Hivi hapa nyie mmekaa, nani mwenye shida na hela?
Hmm? Eh?
Na sitaki vile vishida vidogo vidogo kaa hapa. Nataka zile shida kubwa kubwa. Nani mwenye shida ya mane, mbongo, luzuku, chapa, mane, hela, sadaka? Nani mwenye shida na hela?
Mimi hapa.
Ah, wewe sikia bwana.
Bwana wewe, hebu kaa chini.
Usituletee mawenge kwamba wewe hapo, wewe hapa nini?
Tulia, usitete hizo babu, tulia babu, kaa chini babu.
Sikia chini kwanza babu, wote tuna shida na hela babu.
Cool down, cool down, cool down. Unajua kwenye pesa kunapokuwa na mtafaruku mnamkaribisha shetani.
Sasa.
Na shetani anapoingia pesa haipatikaniki bali zinaondoka roho za watu.
Kabisa.
Si umenielewa? Sasa hapo nyinyi hapo kwenye nyinyi mko 1 2 3 4. Sasa hapo fanyeni donation. Mpevue pevue. Jichekecheni atoke mtu mmoja ili nibakie na watu watatu. Ili mambo yakae vizuri.
Mbona hize?
Hilo dogo sana hilo.
Huyo hapo dogo. Huyo dogo katika mchongo wa pesa husiki chochote afu mazingira huko kwenye kambi yetu mgeni tu.
Ehe, kweli mwanangu
Ajichekeche.
Da bro, koma mnampania kunitoa au sio?
dogo, sikia mwanangu.
Sio kutoa wewe kwenye mazingira yetu
Sio kama tumekufanyia kutoa.
Eh?
wewe mgosi.
Sikia kwanza, we maskani hapa ndo mgeni.
Eh? Da.
Kwanza umekuja leo. Sema fanya
Sema itakuwa
Sema dogo we forena.
wewe
miarusho bro, itakuwa miarusho poa tu fresh, mimi nasebenza sema hiyo inakuwa roho mbaya.
Chekecha.
Afu hapo riziki mafungu saba, mimi yangu nitapata poa maskani uchawi tu mimi naondoka tu.
Bwana.
Nenda.
Poa mimi naondoka, poa mimi naondoka, poa safi tu.
Tembea bwana, wewe tembea bwana, folena tu wewe. We mgosi tu.
Poa tu safi.
Wewe mnyasa.
My friend, back the ground.
Acha naye wewe.
Remind, back the ground, remind.
Achana naye, achana naye brother. Achana naye.
Sawa, mmeshanielewa? Hapa kuna kitu kimoja. Kwa sababu unajua mara nyingi mtu unapokuwa na tatizo, lile tatizo ili uweze kupata mtatuzi, utakiwi kuwa peke yako. Unataka uwe na nini? Uwe na watu. Mimi mwenyewe kiukweli nimeamka mawazo ya kusema kupata pesa mimi ni sina. Kwa hiyo nimekuja kama hivi nyinyi hapa mko watu watatu, tukikaa pamoja na mimi wanne, tutakuwa tumepata mawazo ya kupata hela. Kwa sababu tumemtoa yule, mimi niwe mtu wa nne. Kwa hiyo tujishauriane mwenyewe na shida na hela kama mliokuwa nayo nyinyi.
Umeelewa? Ah, umeelewa alichokiongea huyu mgosi, umeelewa? Mgosi bosi.
Oh, ujue jamaa kafanya wa dogo janja ujue tumem. Oya.
Alafu sikia mwanangu, usizingue mwanangu. Usizingue mwanangu.
Nini jamani tena?
Vua viatu.
Kwani wewe nani?
Kaa chini, tulia.
Nakaa ndio nakaa.
Tulia.
Wewe tu kama wewe unakuja unatuletea unamba tu sisi mtaani hapa.
Hey! Jamani basi.
Toa gani?
Natoa.
Alafu sikia, siku nyingine usirudie tena kuja maskani unatuletea kauli kama hizo za kidwanzi kama hizo.
Haya basi sawa.
Poa.
Nimeelewa.
Utaondoka na roho yako sisi wewe.
Jamani mama. Wamenigaragaza, mimi naitwa baba wawili mimi. Kweli nimeamini bomba nalo linafungwa japo halina kesi yoyote. Sana endaje nyumbani? Namwambiaje Johnson? Namwambiaje Joan? Nyumbani. He, kumbe kipa katoka.